The servant of God, I want us to prepare to receive to the altar the servant of God. Wow. Siri moja ni kwamba mtu akisimama hapa kwa madhabahu na akiwaangalia anaona kama mmeboeka, huwa anapoteza ile kitu alikuwa anataka kusema. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ongea na neighbor yako, mwambie neighbor, neighbor, utusaidie tu leo. Usifanye preacher aboeke atoke hapa mapema. Mwambie neighbor ka smile tu. Bwana Yesu asifiwe. Let us celebrate God as we will celebrate. I don't know kama tutampea mic ingine. This one. Oh, thank you.
Amen. Thank you. Thank you. Praise and worship. May God bless you. Amen. Let us celebrate Jesus. Amen. Amen. Let us sit down. Amen. Amen. Hallelujah. Let me say born again. I love Jesus. The Lord is my savior. Bwana asifiwe. Amen. Nimekata kauli ya kutumikia Bwana. Mimi huwa ninasema ya kwamba kufuata Mungu si kulazimishwa. I made a decision. Bwana Yesu asifiwe. That's why I serve God with all my heart. Hallelujah. I want to thank God for giving me this chance to speak to you. I know God is going to use me to become a blessing to you. Hallelujah. Amen. Na tena zaidi nashukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Bwana Reverend Kenyatta ambaye ndiye anayehudumu katika madhabahu haya, hata kunipa nafasi ya kuja mahali hapa ili niweze kuwa baraka kwenyu. Hallelujah. Let us appreciate the man of God, Apostle Kenyatta, wherever he is. Amen. He is a man of God that we treasure in our ministry. Kwa sababu ni yule mtu ambaye ako na zeal ya kutumikia Bwana. Bwana asifiwe. So he's a man that we really treasure and love. I know you also love the man of God. Hallelujah. Thank you. Now, the theme of our conference is Arise and Shine. Bwana Yesu asifiwe. Is Arise and Shine from the book of Isaiah. Media, help us. Amen. I serve with the Shiloh Sanctuary. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika YouTube. Ukiingia YouTube useme Shiloh Sanctuary Mlolongo, you will find us there. Amen. Isaiah 60 verses 1. Let us read. ERV Media, you have ERV version. Easy to read. Easy to read. ERV. Easy to read. You have it? Or I read mine. You have easy to read media? Okay. Put NKJV. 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 Amen. Arise, shine, for your light has come. Praise the name of the living God. Arise and shine, for your light has come. Bwana Yesu asifiwe. What does it mean? If you are not going to rise, forget about shining. Bwana Yesu asifiwe. If you want to shine in this life, my friend, you must be ready To rise. Bwana Yesu asifiwe. Anything that will not hinder you from rising will never hinder you from shining. Am I communicating, church? So if you want to shine in this life, you must be ready to rise. Cost of shining. Bwana Yesu asifiwe. You don't just shine. Uliza hata wale watu ambao wana shine in this life. Bwana Yesu asifiwe. They don't just shine. Things don't just happen. There is power behind everything to happen in this life. Ambia mwenzako, things don't just happen. Yes, there is power behind. Bwana Yesu asifiwe. Something to happen. If you see somebody who is shining, Bwana Yesu asifiwe. We love celebrating people. I love even Israel Mbonyi. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeimba wimbo wake. I love the songs. Bwana Yesu asifiwe. Now, wakati huyu kijana alikuja hapa, people celebrated him. Bwana Yesu asifiwe. But huyu ni kijana ambaye aliamua kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. From every great man, ukiona mtu yoyote anakuwa celebrated, Bwana Yesu asifiwe, there is a story behind. Bwana Yesu asifiwe. He's not a Kenyan, but Kenyan, we are celebrating him. Is that true? Rwanda, they are celebrating him. Tanzania, Uganda, everywhere. Bwana Yesu asifiwe. But it has costed this man to rise. Bwana Yesu asifiwe. You don't rise. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, you don't shine from nowhere. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, you must be ready to arise. Am I communicating? If you want to shine in this life, you must be ready to rise. If you don't rise, forget about shining. Bwana Yesu asifiwe. For your information, I'm happy to preach in this place because this is the place where I began life. Bwana Yesu asifiwe. Nilianzia maisha hapa. Nimekuwa houseboy in this place. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa mtu wa kujenga mijengo hapa Molem. Bwana Yesu asifiwe. And for your surprise, ile kanyumba nilikuwa ninaishi self confused. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu bado they still stay there. They are still there. They are still there. Bwana Yesu asifiwe. If you are not ready to rise, forget about shining. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa hii korosho hii, my friend, nilikuwa ninaendea mboga. Bwana Yesu asifiwe. Na kikama nilikuwa na kasoko, nilikuwa naingilia pale Philos. Pale Tononoka ndio nilikuwa ninakaa. Yesu asifiwe. But I thank God ambaye alinifungua macho inuka. Kama singeinuka bado ningekuwa mahali ambapo wale wengine wako. Bwana Yesu asifiwe. I remember one day I went with a very nice car. German machine. Ambia mwenzako German machine. Bwana, unajua kuna gari, kuna viwango inafikanga inakosa kuitwa gari, unasikia inaitwa chuma, mahali pengine inaitwa machine. Bwana Yesu asifiwe. I remember one day nikateremsha, it was brand new, nikateremsha kioo. Wale walikuwa wananichekelea nikifanya kazi ya houseboy. Bwana Yesu asifiwe. Nikifanya kazi ya mijengo. Wakati waliona ni mimi, walifungua mlango, wakaninyanyua, wakanizungusha, wakaniambia we don't believe kama ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini it costed me to rise. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, nashukuru sana kwa maana ninaongelesha vijana. Moyo wangu napenda vijana. I have a heart for young men. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu young men muko katika very good age. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio you can make your life or you can destroy your life. Bwana Yesu asifiwe. Laiti ningelikuwa wewe, praise the name of the living God, ningeanza kutengeneza maisha yangu sasa. I remember hiyo wakati nilikuwa naenda Korogocho, Gikomba. Nanunua t-shirt hata hazifanani. Nikaandika hapa, since my Redeemer liveth, I will face my better tomorrow. Na sasa hiyo my friend, ile shati nimevaa Bwana Yesu asifiwe. Ni zile zinainuka mbele, zinainama nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Niko na maziko. Nilikuwa ninaenda, hai, ninaona mumeng'ara hapa. Nilikuwa ninaenda church na zile zinaitwa rofa ama zinaitwa nini? Hizi maplastic. Bwana Yesu asifiwe. Zinaitwa nini? Eh? Bas, inaitwa cross. Hizo macross ama macross. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But nikasema ya kwamba I have to rise. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nitainuka. Vile ambavyo tumeambiwa, condition number one for rising, you must be fed up from your past. Bwana Yesu asifiwe. Condition from your past life. Lazima uchoke. Wakati Isaka aliambia Esau, wewe utaishi mtumwa, utatumikia ndugu yako, utakula kwa shida, but the moment utachoka utavunja nira. Bwana Yesu asifiwe. Nira hazivunjwi na watu wanalala. Am I communicating, church? Praise the name of the living God. You must rise. Hallelujah. You must break any limitation in your life. Can I tell you something? We are all given equal chances. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inalingana ya kwamba if you are ready to meet the price. Bwana Yesu asifiwe. We are here today. Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma hii because Apostle Kenyatta aliamua kuinuka, my friend. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako rise. As long as you are going to rise, you will shine. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wale watoto wako shuleni. Mimi nimeona because I've been in school. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba kuna wale wengine watu wakienda kucheza nje wanarudi kufanya nini? Kusoma. Wengine wakilala wanaamuka saa 9 kusoma. Saturday wengine wakizunguka wao wanarudi kwa nyumba zao wanafanya masomo. Are we together? On Sunday wengine wakitoka shule, wakitoka church wanarudi kufanya studies zao. Huyo mtu hawezi fanana na yule mtu ambaye mnakutana on Monday kwa shule, kwa darasa. Bwana Yesu asifiwe. There is a price for shining. If you want to shine in this life, you must be ready. Bwana Yesu asifiwe. To rise. Now, rise, for your light has come. Now listen, the light to help you to shine is available. Am I communicating, church? The light is available. Praise the name of the living God. But you are the one who is supposed to rise because the light is available. Hallelujah. Tulikuwa kwa shida, tulikuwa kwa masikini. Praise the name of the living God. Am I communicating? But the moment, I remember one day, nikaenda katika nyumba ya Bwana, nikaambia Bwana, nimechoka na kung'ang'ana house rent. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikatafuta kazi ikakosa. Nikaenda Mathare. Praise the name of the living God. Wakati nilienda Mathare kufungua unblock sewage na sikulipwa. Shida ilikuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua usipo, if you're not going to rise, Bwana Yesu asifiwe, utapata kazi ya bure, mshahara kidogo, madharau juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua zile kazi ngumu, Bwana Yesu asifiwe, ndio zinalipangwa pesa kidogo kama haujui. Zile kazi rahisi ndio zinalipangwa kazi pesa mzuri, pesa mingi, na zinalipwa with honor, unalipwa na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako kazi mzito, mshahara kidogo, inawekelewa madharau kidogo juu yake. I pray for you in the name of Jesus. Am I communicating, church? Na kabla nipate 200, my friend, nilikuwa nimesomewa, sitakupea hiyo kazi, wewe si kelele kelele kelele. Nilienda Mathare mguu, nikarudi mguu na nikalala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda katika nyumba ya Bwana, nikalilia Mungu, nikaambia Mungu, mahali imefika, Nataka sasa ning'ang'ane na kukutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ushughulike na mahitaji yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza morning devotion, radia bazoka mahanda lepo zakaya rinamazia rapozi kamahanda ridaya. Haleluya. Nikaanza mikesha, nikaanza kulipa gharama ya kutoka kwa umasikini. Bwana Yesu asifiwe. My friend, hata tukikuhubiria na tukupake mafuta, Bwana Yesu asifiwe, eh? Na tukupea hata mawe ya Goliatho, if you are not going to arise, praise the name of the living God, bado utaishi kwa shida na umasikini. Am I communicating, church? Nikaamuka ribazokaya rikamazia bora. Haleluya. Nikajitenganisha na marafiki wengine. Nikajitenganisha, nikasema I better. Nikajua ya kwamba in this life, now listen, ambia mwenzako, we have church mates, we have schoolmates, we have bedmates, but we don't have destiny mates. Bwana Yesu asifiwe. Destiny is for you. Am I communicating? If you are not going to arise, am I communicating? And to prepare yourself to enter into your destiny, nobody is there for you. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kujipanga, nikaanza kuenda mikesha. Praise the name of the living God. Mungu akaanza kunikumbuka. It was not easy. But Bwana Yesu asifiwe, but it was possible. Am I communicating, church? Nilikuwa vijana kama nyinyi. Nimeteseka. Kuna zile shamba zinakuanga na kesi za kilima. My friend, nilikuwa na nyumba Njiro. Eh? Nilikuwa na plot ya elfu ngapi? 2. Nyumba yenye nilikuwa nimejenga ilikuwa na mabati ya kila aina. Ilikuwa kama ya mchawi. Ilikuwa na mabati ya blue, ilikuwa na drum, ilikuwa. Am I communicating? Mimi ndio nilikuwa engineer. Mimi ndio nilikuwa architect na ni mimi nilijenga. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nawaambia hapa tu, sio kwingine. My friend, kuamuka nilikuwa naamushwa na rays za jua, kwa maana zinaingia zinakupata mpaka kwa kitanda. Aya, si mahali pengine, nawaambia hapa Njiro. Bwana Yesu asifiwe. But I was desperate for my destiny. Bwana Yesu asifiwe. Am I communicating, church? One day nikaita auctioneer anunue vitu zangu kwa sababu sasa nilikuwa nataka kuhama. Hey. Nilikuwa na kitanda, nilikuwa na kiti, nilikuwa na whatever whatever. Yaani kitanda, Bwana Yesu asifiwe, kiti, meza, everything. Hazikufika 3,000. Sasa hiyo nimetoa auctioneer wapi? Kayole. Sasa ninaona hapa akinipea 20,000 tena kuanza maisha mahali pengine. Kwa sababu si kukuwa na pesa. Nikawa desperate, nilimuuzia tu stove 70 bob. Nikapata pesa ya kurudi. Am I communicating, church? Am I communicating, church? But kuna kitu moja nilijua. You cannot decide where to be born, but you can decide for your destiny. Hawezi chagua utazaliwa na nani. Bwana Yesu asifiwe. Ama mlichagua kuzaliwa nani atawazaa? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ulizaliwa kwa na single mother, unaweza kuwa ulizaliwa kwa shida, kwa maskini, but you are given equal chance. Bwana Yesu asifiwe, ya kuweza kuinuka. The challenge is we want to rise, but we don't want to pay the cost. Ambia mwenzako, there is cost for shining. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nako ka stove. Ulikuwa unakapiga kana pa, kana kufanya pa pa. Am I communicating? Eh? Yaani ukipika kwanza unakapiga maji pa, kanasema nitakuwa pa. Asifiwe. Eh? Na hii now, am I communicating? Hii Molem nikitoka nikiwa kijana, nilitoka nikiishi nyumba ya 5 bedroom. Bedroom zote ziko furnished. Bwana Yesu asifiwe. Yes.
Master and suit. Mimi hata nikioa nilikuwa naambia mke wangu ya kwamba hata wewe uko na haja na husband, my friend. Nilikuwa nimeingia kiwango. Nimepandisha kiwango. Vile ambavyo a woman of God alikuwa anasema wasichana, if you are not going to rise, my friend, you will settle for anything. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Sasa wewe unakuwa avocado kufinyafinywa tu. Usikuwe avocado, my friend. Bwana Yesu asifiwe. Unajua avocado tena inaanikangwa tu kwa gunia, si mnaonanga ama inabebwa na wheelbarrow. Bwana Yesu asifiwe. Ambie mwenzako kuwa ka apple. Ka apple akafinyiki. Ai, na ni very expensive. Unaonanga ni watu wangapi wananunua apple? Hebu uliza mwenzako ni watu wangapi, ama hata umuulize mwenzako mara yako ya mwisho kukula apple ilikuwa lini? Ambia mwenzako wacha kujifanya avocado. My friend, nilikuwa kijana, Bwana Yesu asifiwe. Niliishi kwa nyumba yangu. I never entertained ladies. My parents were not there. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi my parents walikufa nikiwa na miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Nobody cannot rise. Anybody can rise. Bwana Yesu asifiwe. Great people started from very small beginning. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuzaliwa wakiwa watu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Si hata Ruto alianzia kwa kuku. Imagine alikuwa anaangalia kuku, sasa hii anaangalia Kenya mzima, my friend. Rise and shine. The Bible says, for your light has come. Hallelujah. The light has come for you to shine. Bwana Yesu asifiwe. And the glory of God has risen upon you. Am I communicating? Your life will never be a glorious life if you are not going to shine. Bwana Yesu asifiwe. So you need to rise. Am I communicating? Then you will start shining. Bwana Yesu asifiwe. Hizo wakati unasikia nilikuanga na mazi, hizo zinaitwa ma Crocs. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo wakati nilikuwa nafungia rongi hapa na sikukuwa na tumbo. Unakumbuka vile tulikuanga nyumbani, ukitaka kujua mtu ameokoka huko ushago, rongi lazima angefikisha hapa na koti mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo rongi ilikuwanga berbo, ilikuwa ina, yani ulikuwa unajaa kwa rongi. Na hiyo rongi ilikuwanga na presence. My friend, tulikuwa tunafanya hivi, uwepo unashuka. Hallelujah. Na koti. Eh? Iko na mkato moja tu. Ai. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kwetu wakiniona Nairobi wanasema, oh, we pity this man. This man is suffering in Nairobi. Mpaka watu wanapeleka ripoti kwa sababu vile wameniona. Kama ni viatu ya kuvaa, nilikuwa naenda Muthurwa wananunua ya 250. 250. Bwana Yesu asifiwe. Ni zile zimevaliwa na watu, wale watu wanabadilishananga makarai na viatu. Suti mimi kununua ya kwanza 1500. Unaona zile suti za kulinganisha? Unatafuta wrong ya black, unatafuta kama una confuse macho, lakini una confuse yako, ya wengine wanaona tu. Sasa ukikutana na watu Nairobi wanasema this man is suffering. Anaweza rudi nyumbani. Tukawa na vijana wengine tulikuwa na wao hapa Nairobi, wakasema mimi kwetu sikuua hii mateso, hapana, wacha nirudi. They went back kwa sababu waliona ile maisha tunaishi. Kama ni kukura ni ugali na cabbage. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kazi ya mjengo Thika. I remember one day. Eish, my friend. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda wapi? Thika. Thika utalala wapi? Site. Ambia mwenzako site. Site ni wapi? Tunyumba tudogo tunatengenezangwa, sio twa watu kuishi, ni twa hurubaro na simiti. One day tukienda kulala tukauliza mwenyewe, tulale, si tuweke simiti chini tulale. Mulale juu, simiti lale chini. Na hiyo wakati simiti ilikuwa inatoka 400, my friend. Bwana Yesu asifiwe. Maji hata mwenye unajengea naona ya kwamba vile unakaa simiti ni expensive kuliko.
Utafanya nini? Jiwekelee juu ya simiti. Bwana Yesu asifiwe. Na utakaa wiki mzima kwa sababu tunalipwa Friday, Saturday ndio tunarudi nyumbani. Am I communicating, church? Wale wakarudi wakaenda nyumbani. Mimi ni yuko na makesha ridabozaya mahanda ragadia. Inawachacha kuku kuanga na kesha. Tulikuwa tunaenda watu wawili watatu. Tunakuliwa na umbu. Wapi? Church ilikuwa hapa. Hapa mahali soko imejengwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona hapa mahali soko imejengwa? Hapo ndio tulikuwa. My friend, maji iko pande hii, maji iko pande hii, inasema nini? Hiyo ni nyumba ya umbu. Usiku ni zzzz, zzzz. Yaani unalala, baada unaomba dakika 5 unajipiga kofi pande hii. Pande hii. Na bado utakuja every week, every week, every week, every week. Bwana Yesu asifiwe. I want to assure you, for you to rise, for you to shine, you must be ready to rise. Bwana Yesu asifiwe. We suffered in this land, but in the same land, Bwana Yesu asifiwe, God prospered us. Am I communicating, church? Wewe usikubali. Ukiona mtu ni maskini, ni maskini by choice. Am I communicating? Yes. Yes. Hata Jabezu ilifika mahali akachoka na maisha ya shida na umasikini, akasema hapana, I have to rise. Praise the name of the living God. Come here, Lord, bless me. Bwana Yesu asifiwe. Bless me. Niondolee uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akakuja. Ambia mwenzako, God came. Bwana Yesu asifiwe. Because I arose. Because the light was available for my shining. And the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Had risen upon my life. The glory of God will cover your shame. Bwana Yesu asifiwe. Now the Bible says, and the glory of God has risen upon you. Now, tuendelee, media. For behold, darkness shall cover the earth, and deep darkness the people. But the Lord will rise over you. Bwana Yesu asifiwe. God is waiting for you to rise. Bwana Yesu asifiwe. For him to release his glory upon your life. Bwana Yesu asifiwe. If you are going to rise, I'm telling you, today, do I not look glorious? Bwana Yesu asifiwe. Yes, I look. But hapa sio mahali tulianzia. We suffered, my friend. Hii train inapitianga hapa. Nimeirukia. Na tulikuwa hiyo wakati, hey, my friend. Watu kwa sababu hatukukuwa na fare. Unapata mwenye anashukia Makadara, unamwambia tafadhali nipe karisiti. Yes. Unaitisha. Na hiyo wakati ilikuwa inalipwa 20 bob. But it was by my friend, ilikuwa mlima because I used to live in darkness. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitisha hiyo karisiti, ninaenda ni kwa maana lazima ningefika town, kwa maana niliinuka, my friend, kutoka kwa mjengo, nikaenda kwa houseboy, nikaingia kwa hawking. Nairobi tulikuwa tuna hawk na ile paper bag ya green iko na calendar, tunakimbizana na kanjo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikataa maisha ya shida, maisha ya umasikini. Hata kama tunaomba, we must do something. Am I communicating, church? Am I communicating, church? I remember one day tukirudi hivi, kwa maana kulikuwa kumefinyana. Hiyo train siku hizi inabebanga watu mpaka juu. Eh? Ai. Hiyo wakati ilikuwa inabeba kwa sababu sasa ungepitishwa. Nilikuwa nashukia pale Tononoka. Ningeshukishwa mpaka Dandora. Ukishindwa kushuka Dandora unaenda mpaka Njiro. Ukishindwa Njiro.
Ai, mimi nikasema siwezi pitishwa. Kumefinyana. Nikasema, oi, songea shosho. Watu wakasema, kwa sababu hakuna mtu angekusongea. Ni watu wanaishi Dandora, ni watu wamezoea vichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Sema songea shosho. Kwa sababu kuna giza na watu wanasema, woi, wachilieni shosho wapite. Nikatengeneza mjini. Wakati nilifika pale kwa mlango, wakauliza shosho wako wapi? Nikienda kuruka, my friend, nilishukishwa na teke. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo Nairobi ndio tulienda tumejibeba na gari zetu. Praise the name of the living God. Ambia mwenzako, arise. If you are going to rise, you are going to shine. Bwana Yesu asifiwe. Don't blame your pastor. Don't blame your parents. Don't blame your friend. Don't blame your brother. Don't blame your church. Ati church haisaidiangi watu. My friend, ulikuja church ndio usaidiwe. Umepotea njia. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mtu akitaka msaada anaenda Red Cross, sio kwa church. I'm telling you the truth. Wacha kuconfuse kutafuta msaada kwa church. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Wewe umeona pale pameandikwa Red Cross. Unaona msalaba mwekundu. This is church. The Bible says, and my house shall be called the house of prayer. Hey, whatever you ask in my name shall be given. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusumbua pastor. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusumbua watu wa church. Seek, shall find. Knock, it shall be open. Hiyo sisi hatukukuwa tunasumbua pastor. Hey, lakini mikesha rakamazagabahanda rekomazia pora lina mazia halaka mazia. Praise the name of the living God. We fought, we rose. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, this is the house of God. Hii ni nyumba ya Bwana. Don't confuse Red Cross and the house of God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuna mama alikuwa na shida sana. Na alikuwa anatoka Rama. Are we together? You know that woman? Enda muulize ukimpata. Anaitwa Hana. Hakuenda kusumbua Eli. Praise the name of the living God. Ile nafasi alipewa ya nyumba ya Bwana, alijua I'm going to rise from my altar. Can I tell you something? Every godly altar carries the greatness of men. Every godly altar. Every godly altar. You cannot, hawezi kaa katika madhabahu ya Mungu wa Israeli maisha yako ibaki vile tena. Every godly altar carries the greatness of men. Inaweza kuwa ni ya mabati. Am I communicating? Inaweza kuwa hata ni ya nyasi. But as long as is the house of God, it can transform your life. Bwana Yesu asifiwe. So this altar carries the greatness of men. Bwana Yesu asifiwe. Yes, this altar carries your greatness. Carries your greatness. From that church. Bwana Yesu asifiwe. I thank God. Niliitumia vizuri. Sikuanza kutafuta wale wahubiri ambao ni more powerful than my pastor. Na ile church ambao ni kubwa kushinda yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa mwaminifu katika ile madhabahu. Ikabadilisha maisha yangu. Am I communicating? So, For behold, the darkness shall cover the earth, and deep darkness the people. Giza kubwa tafunika ulimwengu, na watu watakaa katika giza. But the Lord will arise over you. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter uko katika giza gani. Bwana asifiwe. Kama mimi nilikuwa nakula turungi na ugali. Unajua mwenye Charina? Mnajua hii Charina, hii club? Inaitwa Charina Club. Nimefanyia mwenye, ni wangapi wanajua Charina? Yes. Nimefanyia mwenye hapo kazi. Siku moja mtoto wake akakuja kwangu. Nikampea turungi because it was the only tea that was available. Kaambia baba yake nilimpea chai ya black.
Tumepitia shida, my friend. Tumepitia shida, my friend. Leo hii chai yangu haiwezi wekwa maji. Ai, maziwa tu. Kama kuna kitu inaongezwa, ongeza majani. Kwa sababu nilikunywa chai ya black sana. Ai. Hati alinipea chai ya black. Kwa sababu mtoto amelelewa vizuri, hajui turungi ni nini. Na hiyo ndio lunch kwanza, hata amenipeleka hasara kwa sababu ai, nilikuwa na save ya supper. Bwana Yesu asifiwe. Ai. Thank you, man of God. Let us celebrate the man of God. Amen. Am I communicating? Yes. Oh God. But the Lord will rise for you, and his glory will be seen upon you. Bwana Yesu asifiwe. The glory of God will be seen upon you. But the glory of God will never be seen upon you if you are not going to rise. The glory is available. Ambia mwenzako, the glory is available. But it will cost you a rising. Then, when the glory of God will be seen upon you, now what will it happen? Let us continue. The Gentiles, Bwana Yesu asifiwe, shall come to your light. You will not go for Gentiles. The Gentiles will come for your light. Hallelujah. Praise the name of the living God. Gentiles will never come for your light if you are not going to rise. Bwana Yesu asifiwe. Am I communicating? Today we are here on this altar because the man of God arose. Hallelujah. We've come to seek light from this place because there is light at the mountain of peace. Am I communicating? Vijana mumekuja kupata mwangaza because mahali hapa kuna mwangaza. Gentile will come, shall come to your light. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa dunia watakujia mwangaza kwako. Hallelujah. Kuna watu watasomesha watoto wao because of you. Kuna watu watalipa nyumba kwa sababu yako. Am I communicating? Kuna watu watasomesha watoto kwa sababu yako. Am I communicating? Gentile will come for your light. You must rise, my friend, for people to come for your light. You want us to come to you tupate nini? Am I communicating, church? You must rise. You must rise. Ambia mwenzako, you must rise. If you want to shine, if you want God to release his glory upon your life, you must be ready to rise. Am I communicating? And kings, not only Gentiles, kings, hallelujah, kings to your brightness of your rising. Am I communicating? The brightness of your rising. Don't settle for less. Hallelujah. Don't settle for less. Inua mkono sema, oh Lord, from today I will never ever settle for less. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ndio tuliteseka hapa Korogocho, my friend, tuki unblock sewage. Huyu kwa mtu hapa wa Chalina ndio nilikuwa naenda asubuhi kukunywa chai, nafunga nafinya kengele. Kwa maana walikuwa wamenizoea. Sasa mimi nitakunywa ile chai ya black. Na hapa kuna opportunity ya kukunywa chai ya maziwa. Mpaka wakaniambia, osho ni kalemi. Yaani walikuwa wamenizoea, nasema tuendelee kulala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa na shida hata ya tumbo. Ilikuwa challenge. Na nilikuwa peke yangu. To feed myself was a challenge. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako amka. Ni kuamka tuliamka. Si ni ukweli mtume? Yes, ni kuamka tuliamka. Isipokuwa ni vile tuliamka. Praise the name of the living God. Leo tungekuwa kina nani? Tungekuwa bure. Ambia mwenzako rise. The light is available to cause you to shine. The glory of God is ready to release his glory upon your life. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Mahali nilikuwa nafanya houseboy huku, siwezi enda kufanya houseboy. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, I refuse to settle for less. Now, oh. Wacha tuandike kitu kidogo halafu tumalizie. Si ni kweli? The light comes to help you to arise. Bwana Yesu asifiwe. Conference kama hii, Bwana Yesu asifiwe, imetengenezwa ndio ikusaidie. Am I communicating, church? Ndio ifanye nini? Ndio ikusaidie. There is light in this place. Usikubali utoke kwa conference hii umepata mwangaza kama huu na uendelee kulala. Bwana Yesu asifiwe. Greater people start from small beginning. Watu wakubwa walianzia mwanzo mdogo. You can start from wherever you are. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wale mko shule, my friend, someni kabisa. Usiambiwe masomo haitakusaidia. Siku hizi masomo isaidii. Kama haikusaidia anko yako, wewe itakusaidia. Kama haikusaidia watoto wa jirani, wewe itafanya nini? Wewe sio jirani. Ambia mwenzako, mimi sio jirani. Yes, itakusaidia wewe. Work hard. Bwana Yesu asifiwe. Light is there to help you to shine. And that's why we are here to bring light to your life. May you arise and shine, for the light has come. Ambia mwenzako, sasa mwangaza umekuja. Hallelujah. The light is available to help you to shine. But you must rise. Anything that will not hinder you from rising will not hinder you from shining. Anybody who will not hinder you from rising will never hinder you from shining. Hallelujah. Praise the name of the living God. Yes, you will shine. Vijana wadogo, hii ndio wakati mzuri wa kutengeneza hatima yenyu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu atakuja kukutengenezea hapo hatima. Sema ati huyu pastor asaidiangi mtu. Hii church haisaidiangi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nani alikwambia church ni ya kusaidia watu? Bwana asifiwe. Yes. Pale tumeandika Mountain of Peace, City Sanctuary. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaweka msalaba mwekundu ya Red Cross. No. Church is not a place ya ku... Am I communicating? The Bible says, si Yesu alisema, and my house shall be called a house of prayer. Si tulienda kwa nyumba ya Bwana. Daudi anasema nilifurahi wakati niliambiwa, Bwana Yesu asifiwe, tuende katika nyumba ya Bwana. Unafaa kufurahia ukiwa katika nyumba ya Bwana, kwa sababu mbingu ikikufungukia maisha yako inabadilika. Na nikakwambia every altar, every godly altar carries the greatness of men. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa bure, lakini mahali tuliaminia Mungu na tukaombea Mungu, praise the name of the living God, ndio paliweza kubadilisha maisha yetu. This house is light to your life. Bwana Yesu asifiwe. You can't remain at mountain of peace na uendelee kuwa terrorized na demons. This is a place of peace. God must give you peace in this place. Am I communicating, church? Amen. Now, if you are rising, it is your rising that carries your shining. You are rising. Bwana Yesu asifiwe. Carries your shining. As long as you are going to rise, I'm telling you, automatically you are going to shine. Yes. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, if you are going to rise from your slumber, from your laziness, you are going to shine. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua shetani anatakanga watu wanakuwa lazy ndio anaweza kudivert hatima zao. Bwana Yesu asifiwe. The more, mimi nasemanga ya kwamba the more unaendelea kulala, sasa umepea shetani ruhusa ya kukulalia. Bwana Yesu asifiwe. Anakupatia ruhusa ya kukulalia. Usikubali kulaliwa na umaskini. Usikubali kulaliwa na shida. Praise the name of the living God. Na ukiamuka hakuna mtu kuna mtu anaweza kukulalia ukiwa umesimama? Hakuna.
Kuna mtu anaweza kukulalia ukiwa umesimama, lakini ukilala, hata wengine anasikia ni kama gondoro ya 6 inch. The Bible says don't give the enemy any opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Young men, don't give the enemy any opportunity to divert your destiny. Wewe uko na future, uko na kesho. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Yes. Na tumesema vizuri ya kwamba don't blame your parents. Bwana Yesu asifiwe. For your failures. Bwana Yesu asifiwe. We never blamed our parents. Is that true, Apostle? Yes, we decided to rise. Bwana Yesu asifiwe. Yes, and in that darkness, Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo giza ndio mwangaza inaonekananga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuliishi maisha ya giza lakini Mungu akatusaidia. My God, wakati tuliinuka. Hallelujah. Praise the name of the living God. Tulikuwa kwa giza tukukuwa tunaonekana. But wakati tuliinuka, Bwana Yesu asifiwe. Mahali tulikuwa, Biblia inasema na wale watu ambao walikaa kwa giza sasa wamepata mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kukaa kwa giza. Mimi nakataa kukaa kwa giza katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kataa kukaa kwa giza. So usiblame mzazi, usiblame church, usiblame man of God. Bwana Yesu asifiwe. Usiblame your friend. Hallelujah. Yes, you are in that condition by choice. You can turn that condition. I said na nikasema ya kwamba I did not decide where to be born. Bwana Yesu asifiwe. But I have right to decide my destiny. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea Mungu katika jina la Yesu ya kwamba wewe utainuka. Na kuombea neema. There is grace of rise, for rising in this place. Bwana Yesu asifiwe. Na ya mwisho ni ya kwamba vile ambavyo tumeweza kusema ya kwamba anything that will not hinder you from rising, or anybody who will not hinder you from rising will not hinder you from shining. Bwana Yesu asifiwe. As long as utaamka kusoma, wale ambao wako shuleni, Bwana Yesu asifiwe, mtaendelea kupita, mtaendelea kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao mko kwa maisha isi, anza from where you are. Start with what you have. Mimi nilianza na nguvu ya mwili, my friend. Ngeniona nikifua kamisi, ala darbazaya, na kuosha kusugua masufuria na kuosha nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Start from where you are. Usiseme hakuna kazi. Is that true? Eh? Unaweza hata fungua shushaina mahali hapa. Watu wakiingia church unawapigia viatu rangi. Am I communicating? Anzia mahali uko. Mungu anagoja wewe uanze. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anagoja wewe uanze. Nimwambia niko na hatima na huwa mimi napenda vijana sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuwa na vijana ambao hawajiamini. Wengine wanasema nimelaaniwa. Wengine wanasema ya kwamba mimi niliambiwa sita. Kama kuna kijana mmoja aliniambia kwamba akitoka kwao Ukayawa alimwambia wewe hautawahi faulu. Bwana Yesu asifiwe. Hata baada ya Esau kulaaniwa, alivunja laana. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako unaweza inuka na uvunje laana. Leo hii huyo kijana tunasema ako na gari yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana mwingine alikuwa analia hana school fees na ndiye anapenda kusoma. Alipata school fees ya Nova Pioneer. Anasoma na watoto wa MP. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako don't despise yourself. Yes, you can rise, you can also rise. Kama sisi tuliinuka hapa Molem. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtumishi wa Mungu ameinuka hapa tu Molem. Bwana Yesu asifiwe. This is sign of somebody who is rising. Angalia somebody who is angalia maono. Andika maono yako kwa herufi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako know where you are going.
Bwana Yesu asifiwe. Joseph walikuwa na ndugu zake, lakini Joseph alikuwa ameenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea Mungu katika jina la Yesu, anza kuona mbali. Inuka katika jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu. Ningependa tu uende mbele za Bwana, uambie Bwana, nisamehe mahali nimekuwa na uzembe. Wengine wameshindwa na kuomba, wengine kutumikia Mungu, wengine kufanya kazi, wengine kusoma. I am here to tell you, you can rise from where you are. Mahali huko unaweza fanyika mtu wa maana. Ambia Bwana, ninakataa kuwa mzembe. Biblia inauliza, utainuka lini? Utainuka lini? My God and my Father, reka mazaga dabuhanda rinamazia. Kama imewezekana kwa maisha yetu, hata kwa maisha yako inawezekana katika jina la Kristo Yesu. Ambia Bwana, I'm ready to rise. I'm ready to meet every cost, my God, that will cause me to rise in the name of Jesus. Kila gharama inahitajika mimi kulipa, nitalipa ili nikaweze kuinuka. Reka mazaga daboya. My God, our rising ili tugharimu hata marafiki wetu, wengine tukawachana na marafiki, wengine tukawachana na njia mbaya, tukawachana na tabia mbaya. My God and my Father, kwa sababu tulielewa sisi ni watu tumebeba hatima. Reka maganda bozaya meka paria bazora. Young people, don't waste your life, don't waste your destiny. Reka mazagadia, rise from where you are. Don't despise yourself in the name of Jesus. Daudi alikataa kujidunisha, akainuka na akalipa gharama ya kuinuka kwake. Josefu alikataa kujidunisha, hata alipodharauliwa, hata alipoonekana kama hawezi, aliamua kulipa gharama. Lazima tuwe na vijana wako tayari kulipa gharama in the name of Jesus. Lazima tuwe na wanarika wako tayari kulipa gharama. Reka mazagadia, reka mazagadia. Lazima tuwe na vijana watasema ya kwamba I'm not going to blame my parents, I'm not going to blame my church, I'm not going to blame my family, I'm not going to blame Reka mazagadia. I'm going to pay every price that is needed for me to rise in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Reka Mazaya, you can rise, you can rise in your family, you can rise like David in your family, you can rise, oh my God, like Joseph in the name of Jesus. Reka Mazagadia, anything that will not hinder you from rising will never hinder you from shining. The light is available. The light is available. The light is available. Our God is ready to release his glory upon your life. Rakamazagadia, Rekamazagadaya, Rekamazia, Rekamazaya. In the name of Jesus, my God, usijidharau tena. Kuanzia siku ya leo natangaza wewe ni mtu wa maana, wewe ni kijana wa maana. Oh my God, Reka Radabozaya, Rekamazagadia. Don't settle for less. Don't settle for less. Don't settle for less. My God, hata wale wametoka kwa jamii hazijiwezi, you can rise. You can rise and be a deliverer. My God, of your family. Unaweza komboa jamii yenyu, unaweza komboa familia yenyu, unaweza komboa wazazi wako. Rise, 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 rise. Radabazagadaba, Rekamazagadabora, Rekiameshabaganda, Redabozia Barana, Lekamazagadaboria. In the name of Jesus, oh my God, can you rise? Can you rise? Can you rise? Can you rise? Usikubali kumalizwa na umasikini, usikubali kumalizwa na aibu. My friend, you can rise from where you are. You can rise. You can rise. You can rise. You can rise. In the name of Jesus, arise and shine. For your light has come.
Tunakataa kuzuiliwa. Lazima tutainuka. The light is available to cause us shining. Maneno ya watu haitatuzuilia. My God, maneno ya adui haitatuzuilia. Sisi tunaamuka, tutaendelea na maombi, tutaendelea na kufunga, tutaendelea na kutafuta Bwana, tutaendelea kufanya kazi kwa bidii, tutasoma kwa bidii. My God and my Father, weka bidii mahali uko, utainuka, utashine. My God. If you are not going to rise, forget about shining. You must rise. Lazima utoke kwa huo uzembe, lazima uinuke, lazima uendelee kutafuta Bwana, lazima ulipe gharama ya kutembea kwa utakatifu. Biblia inasema kama njia zetu zinaweza mfurahisha Bwana, hata anaweza fanya amani na maadui zetu katika jina la Yesu. Mama inuka, mzee inuka, kijana inuka. My God, the light is available to cause you shining. You will shine in your generation. You will shine in your generation. My God, you will never fail in your generation. Katika kizazi chako, wapendwa, in our generation, hata kama tukutoka mahali pazuri, hata kama tuling'ang'ana na maisha haya, tulitamani kuinuka. My God, we desired to shine. Tulitamani kuvaa vizuri, tulitamani kuendesha magari mazuri, tulitamani kuishi kwa nyumba nzuri, tulitamani kutumikia Mungu kwa roho na kweli. My friend, arise, arise, arise. Vunja hizo nira, nira za uzembe, nira za uzembe, vunja hizo nira, vunja hizo nira. Biblia inasema, my God, my God, Isaka akaambia Esau, lakini utakapochoka reka mazia, utakapoinuka utavunja nira ya utumwa. My God, my God, lazima tuwe na watu wamechoka na maisha ya shida. Oh my God, tulichoka na maisha ya turungi, tukachoka na maisha ya ugali na cabbage. Tulitamani kukula vizuri kama wale wengine, tulitamani kuishi vizuri kama wale wengine, tulitamani kuendesha magari kama wale wengine. Raka kaboraya leko mazaya raka mazagadia rekomazia. My God and my Father, vijana lazima tuchoke. Tulichoka na kazi za siweja, tukachoka na kazi za mijengo. Oh my God, tukachoka na kazi za hawking, tukainuka. My God, my God, I'm calling you to arise, to arise, to arise, to arise. Ragagabazagada, rekamazagadia, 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 pekaria bazora. Vunja hizo nira, vunja hizo nira. Vijana lazima tuamuke. We must arise and start aligning to our destiny in the name of Jesus. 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 Tunahitaji tu kulipa gharama ya kuinuka. Oh, tunahitaji kulipa gharama ya kuinuka. Mama inuka, mzee inuka, kijana inuka. The light is available to cause us shining. We are going to shine. We are going to shine. We are going to shine in the ministry. We are going to shine in our generation. We are going to shine. The light is available. The light is available. As long as the light is available, I'm going to rise. I'm going to rise. Don't settle for less. Don't settle for less. Don't settle for less. Hey, my God, lazima tuinuke. Lazima tuinuke. Ragabazora, rekamazagadia, rakabazagadia, rekabazagada, rekamazota bayanda, rabozagadabora, lekamazia para, haragadia, lekamazia, pekaria bazora. We are rising up. We are rising up. We are rising up. My God, Tobia na Sanbalati hawatatuzuilia. Tutaendelea kujenga ukuta, tutaendelea Kamazia, Rakamazia, Rekabazora Bayanda, Rakomazia, Bekaradabazia. We refuse to be discouraged. We refuse to give up. We are rising. We are rising. It doesn't matter the opposition. Hata jamii zetu wakisema hatutainuka, we are rising. We are rising. Tunakanusha maneno yaliyonenwa kinyume na maisha yetu. Tunakanusha maneno yaliyonenwa na huduma yetu. Lazima tuinuke kupinga. Lazima tuinuke kupinga. Nani alisema hii jamii haitainuka? Unaweza kuwa mtoto wa single mother, but you can rise. You can decide to rise. Unaweza kuwa umetoka kwa jamii ya umaskini. Oh my God, you are given a chance to rise. The chance is there to